Elan Klabu Durmisorj ya Komoro katika ligi klabu bingwa barani Afrika. Magoli mawili ya mabingwa Mbwana Samatta, goli la kwanza Patrick Ochani na moja akifunga Amiri Yemba Fundi. Ndio mambo yalivyokuwa na imepeleka Simba katika hatua inayofuata na watakutana na mabingwa watetezi TP Mazembe. Misoji hao ndio sio kwamba walilala kabisa katika mchezo huu, walifunga magoli mawili katika mechi hii, na kwamba kandanda walilocheza jana hawa ni vijana, inaonyesha kwamba ishara tosha kwamba soka la Komoro sasa si lile la zamani, na huenda siku moja Tanzania tukapigwa kumbo katika kisiwa hiki kidogo kabisa katika bahari ya Hindi. Simba wamesonga mbele kwa ushindi wa magoli 4-2. Tukupeleke nchini Kenya ambako nako shangwe kwa klabu ya soka ya Sofapaka. Wamesonga mbele kwa jumla ya magoli 5-4 yaliyofungwa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya klabu ya AS Aviacao ya kule Angola. Mlinda mlango wa Sofapaka alikuwa ni shujaa kweli kweli katika mchezo huu akichomoa michomo kadhaa. Angalia picha hapa, tuende pamoja na mimi tafadhali. Ndugu yangu Ande. Ilikuwa ni moja mchomo ambao walifunga hawa jamaa hapa Sofapaka, lakini mlinda mlango wao angalia anaokoa hii moja, lakini haitoshi, akaokoa na shuti la mlinda mlango wa Aviacao kutoka kule Angola, akimwomba Mungu kwamba inshallah tunasonga mbele katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Almost each and every day we are doing penalty shootout. In fact, I have been scoring each and every day, but today it has happened that way, but that's football.
Nahodha huyo Sofapaka akisema kwamba kila siku wanafanya mazoezi ya kupiga penalti na ndivyo ilivyokuwa, wakaweza kufanikiwa. Twende katika habari nyingine. Ndugu yangu Lukiko, ngoja tusalie huko nchini Kenya na klabu ya soka ya AFC Leopards jana walifanya uchaguzi na kama unavyoona hapa viongozi wake, lakini uchaguzi huu haukufikia tamati na uchaguzi uligeuka ulingo wa masumbwi baada ya kundi la mashabiki kuvamia ukumbi wa Railway na kusambaratisha kila kitu na haikufahamika hapa. Hebu angalia.
It is said that
Lakini kelele za mashabiki zilisikika zikisema kwamba hatutaki ukabila hapa. Polisi wa kutuliza ghasia ilibidi waingilie kati kwa mabomu ya machozi kuwatawanya mashabiki ambao waliweka mambo ambayo kwa si shwari.
police had no choice but to intervene to stop the fracas. Earlier on, security was tight at the venue.
Kama unavyoona hapa, askari ilibidi waingilie kati ili kuweka mambo sawa katika tafrani hii katika uchaguzi wa klabu ya soka ya AFC Leopards ya Kenya.
The chaos are an indication of how wrangles continue to be a cancer to the country. Candidates vying for the post of chairman are current chairman Julius Ochiel, former chairman Alex Ole Magelo, and businessman Winston Kitui.
Huyu ni mmoja mtu ambaye anagombea uongozi na huyu jamaa hapa anayezingirwa hapa, lakini sikiza kelele hizi.
The club
Hatutaki ukabila AFC Leopards. Uchaguzi huo umevurugika. Twende katika habari nyingine. Na michuano ya mataifa ya bingwa barani Afrika kwa wachezaji wanaosakata kabumbu katika ligi za ndani CHAN, ni kwamba jana Ghana wamepigwa na Niger katika Niger kwa magoli 1-0, na sasa Niger wamekata tiketi ya kucheza katika hatua ya robo finali. Goli la Niger lilifungwa na Tukur Gambo baada ya mlinzi wa Ghana John Ashang kucheza mpira katika eneo la hatari na akapokonywa na kufungwa goli. Kocha Herbert Addo wa Ghana anasema anabeba lawama za kuondolewa katika CHAN licha ya kwamba malalamiko yake yote haya ni maandalizi ya wiki mbili waliofanya kwa nchini Kenya akiwa na kikosi cha wachezaji chipukizi, lakini hayakuathiri sana katika ushindi wa jana. Katika mechi ya kundi B, Bafana Bafana wa kienyeji hawa Afrika Kusini hao wameendelea kutisha na jana wamechomoza na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Zimbabwe. Leo Cameroon wanacheza na Cote d'Ivoire katika kundi H katika uwanja wa Mirek, wakati DR Congo wakicheza na Mali katika dimba la Khartoum. Mechi zote hizi ni za kundi C.